Kila mwanadamu anayo nyota inayochomoza wakati anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani pale tu unapozaliwa, au kwa wale waliozaa, pale tu unapotoa yule mtoto, kuna nyota inayochomoza angani kwa ajili ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanielewa. Nyota hiyo inayochomoza pale tu mwanadamu anapozaliwa ndiyo iliyobeba hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo ambayo inaonyesha wewe ni nani. Unapozaliwa tu, unapozaa tu yule mtoto, kuna nyota ambayo inachomoza inayomuelezea yule mtoto ni nani. Hiyo nyota inayochomoza ndiyo inayoonyesha umebeba kusudi gani hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize kwa makini sana, nitajitahidi tufundishane na Roho Mtakatifu atufundishe kwa utaratibu sana somo hili. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anayo nyota. Usishangae ukasikia watu wanasema kwa habari za kusafisha nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba tu wanatumia nguvu za giza, lakini mambo wanayoyazungumza ni kweli na amina katika ulimwengu wa roho. Usishangae unaposikia nyota yako imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo ambayo ni ya kweli na amina katika maisha yetu. Katika ulimwengu wa roho, nyota ya mwanadamu ndio inayosimama kama kiwakilishi cha mtu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui hawezi kukupiga wewe bila kuichungulia nyota yako. Wale ambao wamewahi katika kuishi maisha ya kidunia huko nyuma, kama wapo mahali hapa au wanaotutazama, nadhani kuna wakati wanaweza kaenda kwa mganga akajielezea shida zake. Mganga anasema nipe majina yako, nipe tarehe yako ya kuzaliwa, nikuchungulizie. Siwahi kusikia hizo habari? Unasikia nikuangalie. Unajiuliza anaangalia nini? Wanaiangalia nyota yako iliyochomoza ulipozaliwa. Haleluya. Kwa hiyo nyota nimesema ndio inasimama kama kiwakilishi cha mtu, kama kipawa cha mtu, kama lengo la mtu fulani hapa duniani.
Amen.
Nyota ni kiashiria cha rohoni kinachoonyesha mtu atakuwa nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ni kiashirio cha rohoni kinachoonyesha mafanikio ya mtu baadaye. Inaonyesha kusudi la maisha ya mtu. Nimesema somo letu ni siri za kulinda hatima. Kwa hiyo kumbe kuna nyota ambayo ilishakutambulisha ulimwenguni ulipozaliwa tu. Kuna nyota ambayo ilishamtambulisha mtoto wako alipozaliwa tu. Alafu kuna shangazi yako ambaye hajaokoka, ambaye hapendi mafanikio yako, alisoma ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. And from there akaanza kutempa na maisha ya mtoto wako. Akaanza kucheza na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatima ya mtu inawindwa kutokana na ile nyota. Na inawindwa katika maeneo makuu haya ambayo nitayaelezea hapa. Nitayamention tu, sitayaelezea. Kabla hajazaliwa. Asubuhi tulisema Mungu alisema kabla sijafanyaje? Sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kwa hiyo yupo mtu ambaye anawindwa. Ipo hatima ambayo ipo kabla hujazaliwa. Kuna mwanadamu anawindwa kabla hajazaliwa. Kuna mtu anacheza na uzao wa tumbo lako kwa sababu tayari walishaangalia uzao wa tumbo lako umebeba nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu anawindwa pale anapozaliwa.
Kwa nini? Nimesema kuna nyota inachomoza ukizaliwa tu. Lakini pia utaendelea kuwindwa hiyo hatima pale unapoishi kuelekea kutimiza kile kilichokuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Hesabu 24 kwenye ile sura ya 14 mpaka 17, hatutasoma hapo na kuelezea tu, ila andika. Utaona Balaamu alitabiri habari za Yesu kabla hata Yesu hana dalili ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Balaamu aliitwa kwenda kulilaani taifa la Israeli.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Balaki akamuita Balaamu akalaani. Lakini katika kwenda kulaani kule, Mungu akamfunulia vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimojawapo ni Balaamu alipotazama, Biblia inasema kwenye hiyo Hesabu 24, 14, 17, alisema namuona lakini si sasa, namtazama lakini kwa mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wakati kabla hujazaliwa kuna watu ambao walishakuona kabla hujazaliwa. Walimuona mama yako tumbo lake limebeba nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao watoto wako walishawaona kwa mbali kabla hujazaa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao walishaona unachokizaa kitakuwa kitu gani kabla hata hujazaa. Yamkini hata hujaoa wala hujaolewa. Lakini tayari kuna bibi ambaye ashakuchungulia akaona. Balaamu alisema namtazama, namuona lakini si sasa. Maana yake nyota ya Yesu ilionekana zamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika ulimwengu huu kinachofanyika, shetani anawatumia wachawi, anawatumia mapepo, waganga, wasoma nyota kukuchungulia hatima yako, kwa sababu hatima inaonekana kwenye nyota yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakishaichungulia wanajua umebeba nini. Wanajua huyu mtoto wa huyu mama, mtoto wa huyu baba akabeba nini. Wakishajua ulichokibeba, hapo ndipo adui anaanza kuwa interested. Adui hayuko interested na wewe, huu mwili, yuko interested na kile kilichopo ndani, ile hatima. Mashambulizi unayoyapata, mashambulizi familia yako inayopata, sio kwa sababu ya jina la ukoo, kwa sababu ya kilichopo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleweka? Kwa sababu ya ile hatima, walisha kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui yuko interested na hatima ya mtu. Mapigo au mapito anayopitia mtoto wako, ashambuliwi huyu mtoto, inashambuliwa ile hatima. Haleluya.
Amen.
Nimesema tunajifunza siri za kulinda hatima. Ninaomba tusome maandiko. Utasoma kwa haraka sana. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 2. Utasoma kwa haraka sana msomaji wetu, kuanzia sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Karibu.
Amina. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka 13.
Ndio.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Hapo hapo kwanza. Yesu alipozaliwa wakaja mamajusi. Shikilia hapo hapo msomaji wangu. Biblia inasema kutoka mashariki ya mbali. Yesu alizaliwa mashariki ya kati. Bethlehemu ya Uyahudi, Yerusalemu iko katika mashariki ya kati. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna mamajusi waliotoka mashariki ya mbali. Kwa wataalamu wa Biblia au waliosoma ramani za Biblia, kwa sasa hivi mashariki ya mbali tunaweza tukasema ni Japan au Korea huko. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu kazaliwa Mwanza, nyota yake inaonekana Japan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamajusi waliiona, wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Maana tuliiona nyota yake, tumekuja kumsujudia. Ina maana nyota ilipochomoza ya Yesu haikuonekana nyota ya kawaida, ilionekana kuna mfalme kazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema unapozaliwa tu nyota yako inachomoza, maana yake hatima yako.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu hapa alipozaliwa tu kuna nyota ilisema huyu ni rais, ilionekana. Haleluya.
Amen.
Mamajusi kutoka mbali waliweza kuona nyota ya Yesu. Haijalishi uko wapi, as long as nyota yako ipo katika ulimwengu wa roho, itaonekana popote utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema kulinda hatima, siri za kulinda hatima. Upo Tanzania, lakini kuna wachawi ambao wapo huko Misri, wanaiona nyota yako. Wanajua Tanzania kuna mtu fulani ana nyota kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu. Akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Amen. Ishia hapo hapo kwanza, shikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangulia kusema tumeona maandiko kwamba Yesu alipozaliwa nyota yake alifanyaje? Kanisa, nyota yake ilifanyaje? Ilionekana. Mamajusi waliiona kutoka mbali wakaifuata ile nyota. Nimekuambia unapozaliwa tu nyota yako inachomoza, ambayo ndio imebeba hatima yako. Sasa katika ulimwengu huu tunaoishi, adui, wachawi wanao uwezo wa kuona nyota yako iliyobeba hatima yako. Wana uwezo wa kuona nyota ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hautakuwa vizuri katika kulinda hiyo nyota, kulinda hilo kusudi, utajikuta umeibiwa nyota yako na kubaki empty. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wakakumaliza kabisa.
Amen.
Kuna watu ambao adui anawaua kabisa kimwili, sio kiroho, kwa sababu tu hawataki. Shetani hataki yule mtu awe kile kitu Mungu anataka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona msomaji amesoma, baada ya Herode kupata taarifa za Yesu kuzaliwa, akataka kufanyaje? Akataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kumuua. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize mambo ya mtoto. Mkisha kumuona nileteeni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto asimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda, tazama, malaika akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakwambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona nimalizie kabisa hapo. Herode baada ya kupata taarifa kwamba kuna nyota imeonekana ya mfalme, Yesu amezaliwa, akasema naomba muende mkapate taarifa za huyu mtoto, na mkisha kujua yuko wapi, na mimi nataka kuja kufanyaje? Kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo Herode ambaye amebeba taarifa zako. Yupo Herode ambaye anajua kwa habari ya nyota yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anafanya kazi ya kutaka kuangamiza. Yupo Herode ambaye anajua nyota ya watoto wako. Unasema kizazi changu kina vita nyingi, watoto wangu wana vita. Hakuna mtoto hata mmoja anayeeleweka. Sikia, sio kwamba huyo mtoto haeleweki kwa sababu ameamua kutokueleweka. Ni kwa sababu ya ile hatma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui anapambana nayo. Adui anataka kuiangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mashambulio yanayokupata, mashambulio unayokutana nayo kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya wewe ulivyo, kwa ajili ya ile kesho, kwa ajili ya lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, Herode anamaanisha nguvu za giza, wachawi, waganga ambao wanatumika kuua kusudi la Mungu ndani ya mtu. Usishangae unapoona unapitia vita kubwa kwenye maisha, ugumu. Jua kwamba adui anapambana na kilichopo ndani, the content uliobeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kwenye Kutoka 1 sura 22 unakuta Musa alipozaliwa, Farao alitaka kuua watoto wote. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tu sio kuua watoto wa kiume ili kupunguza uzao au kufanya taifa lisiwe imara la Israeli, lakini aliyekuwa anawindwa wakati ule alikuwa nani? Musa. Katika ulimwengu wa roho tayari nyota ya Musa ilishaonekana atakuja kuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo adui anafanya katika maisha yetu. Akiona ukuu ndani ya kizazi chako, jiandae kupitia changamoto za uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Akiona ukuu ndani ya watoto wako, jiandae kukutana na changamoto kwa watoto wako. Jiandae kuona watoto wako wakihangaika, watoto wako wakipitia magonjwa au wakawa watoto wasioeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ukuu ndani yako, jiandae kukutana na kila aina ya vipingamizi kwenye maisha. Kinachowindwa ni ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa wapo wakina Herode ambao wanafanya kazi ya kuua hatima yako, kwa sababu kuna nyota yako ambayo wanaitazama. Yuko mtu kwenye familia yenu asiyemjua Mungu ambaye alikutazama akaona nyota yako ya mafanikio akasema hata kuja kufanikiwa. Haiwezekani yeye afanikiwe afu sisi tubaki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watafanya chochote kuhakikisha haufanikiwi. Kwenye ule mstari wa 8 Herode alisema, enendeni mkaulize sana habari za mtoto. Mkisha kumuona nileteeni habari niende nimsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Herode alijifanya kama mwema kwa wale mamajusi. Enendeni mkaulize habari za huyu mtoto. Mkaulize sana, sio tu mkaulize sana, yani wamdadavue kinagaubaga, Waswahili wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kulinda hatma. Lakini tumeona kwenye mstari wa 13 Biblia inasema Mungu alivyomwambia Yusufu aondoke, kumbe Herode nia yake ilikuwa ni kumwangamiza mtoto. Kwenye kulinda hatma, kuwa makini sana na watu wanaouliza habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sio kila mtu anayetaka kujua kukuhusu ni mwema. Sio kila mtu anayetaka kupata update za maisha yako ni mwema. Wewe kwa sababu ni mjomba, anakupigia simu anakuuliza uko wapi, wewe unaanza kufunguka. Bwana amekuwa mwema, ameniinua, nimestawi kama mtende wa Lebanoni, nimefanya hiki, nimefanya hiki ba mdogo, nimefanya hiki mjomba. Anakupigia rafiki yako simu anakuuliza kwa habari ya mahusiano, binti tena unaanza kufunguka, jamani kuna handsome boy mmoja tayari amepropose hapa nilipo mwezi wa 3, sijui mwakani anaenda kutoa posa. Sikiliza, sio kila anayetaka kujua habari zako ni mtu mzuri. Wengine ni Herode. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu. Wengine ni kina Herode ambao wanataka kupata information zako kamili ili akuangamize vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kufunguka funguka mpendwa. Acha kufunguka funguka. Mama mdogo anakuuliza unaendeleaje saa hizi? Yaani mama, mimi nakwambia biashara ile ndio imefanikiwa sana. Yaani Mungu wetu Bwana, Mungu wa Mahanaim Church of Tanzania. Ni kweli unaweza ukaona unamtukuza Mungu sana, lakini kuna wakati adui anataka information. Haleluya. Jifunze kukaa kimya. Wacha Mungu akupiganie. Kutoka 14:14 nasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwana wa Mungu inabidi ukae kimya kwa habari ya maisha yako.
Amen.
Matokeo, mafanikio yataonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kutangaza eti kwa habari ya biashara ulioanzisha.
Amen.
Mungu aliponifundisha mambo haya, na baada ya kujua kwamba kuna watu kwenye familia ambao wanacheza na hatima ya familia yangu na maisha yangu, wanakuuliza wanafanyaje biashara nini, wanapitia mitandao yako ya kijamii kupata full information, nini unafanya. Piga block wote. Tafuta namba mpya ya biashara ya wateja wangu tu. Status zangu za biashara utaona kwa wateja wangu. Bwana Yesu asifiwe. There is no need ya wewe kujua mimi sasa hivi nafanya biashara gani, kwa sababu unaweza kuwa ni Herode. Unataka kujua information zangu ili ukaniangamize. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anapenda ufanikiwe kumzidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndugu yako yeyote anayependa ufanikiwe kumzidi. Hakuna rafiki yako anayependa uwe juu yake kumzidi. Bahati mbaya sana ukutane na mtu mbaya ambaye ni Herode. Bora ukutane na ambaye sio mbaya, atakuonea tu wivu wa chini chini. Lakini ukikutana na mtu ambaye ndani yake ana roho ya uasi, ana roho ya kisasi, ujue atakushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuwa makini. Learn to distract the enemy. Wakati ambao unaona hapa hatima yangu ili ifike, wakati mwingine mchanganye adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kutoa taarifa, acha kutoa updates.
Amen.
Ukitoa updates zako ovyo, unampa adui nafasi ya kujua wapi aongeze nguvu, wapi alegeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Herode akishapata taarifa zako na nyota yako alishaiona, alishaambiwa huyu ni sasa anaanza kukufuatilia ajue okay, huyu nyota yake inasema ni nyota ya mafanikio. Washakuchungulia kwa waganga. Anaambiwa huyo ndugu yako nyota yake ni ya utajiri. Kwa hiyo anataka kufuatilia, okay, utajiri, vitu gani vinavyomletea utajiri? Anakufuatilia taarifa zako, unafanya kazi wapi saa hizi? Vitu gani yaani mimi hata sielewi ndugu yangu, hebu tushauriane tufanikiwe sote. Kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuzima, atafanikiwa yeye. Kwa hiyo kuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani acha kujieleza sana. Yaani wakati mwingine mtu anakuuliza uko wapi, mwambie niko Mwanza navua samaki. Kumbe upo Kariakoo unajumua winga. Sio sasa hivi ndio nipo Kariakoo nachukua nguo nauza jumla. Linda hiyo hatma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha matokeo yaonekane. Wacha adui ashangae, ta nyota yako imeng'aa.
Mafanikio yako yameonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uzuri au ubaya, adui huwa haji kwa chuki. Ogopa sana mwanadamu anayekuangalia, anakuchekea, anakukumbatia. Ogopa sana rafiki anayekukumbatia, anayekuchekea. Adui huwa haji na uso wa chuki hata siku moja. Hata Biblia inasema huwa wanajivika mavazi ya nini? Ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Herode alisema nendeni na mimi nimsujudie. Sasa ukasema huyu mfalme ni mzuri sana, lakini kumbe ndani kuna uasi, ndani kuna uharibifu. Kwa hiyo adui huwa anakuja kwa uso mzuri sana kama malaika wa nuru. Tena wakati mwingine anaweza akawa kama anakupa ushauri. Wakati mwingine anaweza akakwambia tuombe wote. Tuombe shoga yangu, tuombe. Kumbe katika huko kuomba mwenzako anakubomoa. Anabomoa. Yaani wewe unaumba vitu mwenzako anavibomoa. Wakati mwingine anakuja anakushauri, unajua fanya hiki fanya kile, kumbe ushauri wake umebeba uharibifu, sio wewe kufika. Ukidanganyika ukaingia kwenye huo mstari ukaanza kufanya aliyokuelekeza, unajikuta umepotea. Alafu atakwambia bahati mbaya, yani Bwana ndio hivyo mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anayetaka kukuona kuwa juu yako. Herode aliposikia kuna mfalme, mfalme gani tena zaidi yangu mimi? Hakuna. Inabidi kanisa ifike wakati tuamke. Hakuna. Na ndio maana watu wanakesha kwa waganga. Watu wanaiba nyota. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wazitumie wao wafanikiwe. Wakienda kwa waganga, mtu anaenda kwa mganga anasema anataka kutajirika. Mganga anaangalia katika ulimwengu wa roho, nyota gani katika eneo hili au eneo la huyu jamaa analoishi, nyota gani inang'aa. Anakuta nyota yako. Alafu wewe mwenyewe umelala kiroho, huna nguvu ya Mungu, huna maombi, upo. Wanaiteka, wanampa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna anayetaka uwe juu yake. Kuna wengine mnafanya kazi kwenye makampuni, lakini nyota zenu ndo bosi wako anatumia. Tena bosi anakupenda kweli, anakuongeza na vimshahara, anakudanganya danganya. Kumbe wewe ndo source ya mafanikio kwenye ile kampuni. Kwa sababu alipoangalia wakati anaenda kutengeneza mambo ya kampuni yake, yule mtaalamu anamwambia kuna msichana, kuna kijana kwenye hiyo ofisi ana nyota ya mafanikio sana. Wanaidaka. Unakuwa msukule katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili tunakuona unaishi, unavaa, unapendeza, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni msukule, unamletea mtu utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa habari ya hatma.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila Herode anayeinuka kuzima hatma yangu na afe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila Herode anayeinuka kuzima hatima yangu na afya, kwa jina la Yesu,
Sema kwa kumaanisha, na afe kwa jina la Yesu.
na afya kwa jina la Yesu.
Wapo kina Herode ambao wanazima hatima zetu, na wengine ni watu wetu wa karibu. Biblia inasema adui wa mtu ni yupi? Nyumbani mwake, my friend. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kuwa makini na ukoo wako. Kwenye huo ukoo wako kuna watu ambao hawataki kukuona wewe unafanikiwa. Wanapenda kukuona wewe ukiwa unalia shida kila siku. Wanapenda kukuona wewe ukiwa unawakimbilia wao kila siku. Pale ambapo wanaona wewe unaanza kuchukua hatua, wanasema hapana, haiwezekani mtoto wa fulani yeye awe juu yetu. Wanakuharibu. Adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Mchawi hatoki mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninakamata kwa namna ya rohoni kila Herode anayeinuka kuua hatima yangu, kila Herode anayeinuka kuua biashara yangu, kwa jina la Yesu ninakamata kila Herode Anayeinuka kuua huduma yangu, kuua familia yangu, kizazi changu, leo hii ninawakamata, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nakamata kwa namna ya rohoni kila Herode anayeinuka kuua hatima yangu, kila Herode anayeinuka kuua biashara yangu, kwa jina la Yesu ninakamata kila Anayeinuka kuua huduma yangu, kuua familia yangu, kizazi changu, leo hii ninawakamata, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuendelee mbele. Hatima yako ikiibiwa, nimetangulia kusema nyota yako ikichomoza wakaiona wakaidaka, au unapoendelea kuishi wakakutazama, wakakuchungulia, wakaikamata, kuna vitu utaanza kuvi-experience kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viashiria ambavyo utaanza kuviona kwenye maisha yako. Viashiria utakavyoanza kuviona kwenye maisha yako, hivi ambavyo nitakutajia, basi ujue tayari ile nyota yako iliyochomoza, ule uasili wako wa Yeremia 1 mstari wa 5 ulishachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, mtu ambaye nyota yake imeshabebwa au imetekwa, hatima ile nazungumzia, nyota ni hatima, nimesema ni kiashiria cha hatima. Ikishapokonywa, huyo mtu anapoteza mvuto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupoteza nini? Unajikuta wewe hakuna mahali unaonekana. Unajikuta wewe hakuna mahali unapewa kipaumbele. Unajikuta unatokelezea sehemu lakini kana kwamba hayupo. Uwepo wako haucount. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajikuta una biashara unafanya na mwenzako anafanya biashara hiyo hiyo, lakini wateja wanakupita kana kwamba wewe unauza mawe, anaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo adui anafanya akishachukua ile hatima, ule mvuto wako wa asili, ule uwema wako, ule uchema kwako unapotea. Biblia inasema Mungu alipotuumba alituona kuwa ni vyema twafaa sana. Manake kuna mvuto wa asili, kuna attraction force ambayo Mungu ameiweka. When you appear, watu wanakunotice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapopoteza huo mvuto, nakwambia utaweka biashara hapa, watu watakupita. Kwenye grupu letu moja la maombi kuna binti mmoja alifungua biashara Kariakoo. Ni specify kabisa. Haleluya.
Amen.
Alifungua biashara Kariakoo. Anauza hivi vitu vya wadada, duka ambalo lina mapochi, lina viatu na vitu vingine vya urembo urembo vya wadada. Lakini alifanya ile biashara almost mwaka mzima, watu wanampita. Of course Kariakoo kuna maduka mengi, lakini wateja ni wengi. There's no way ufanye kazi Kariakoo usipate mteja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichokuja kutokea, kuna mtumishi kwenye hilo group letu la maombi alipoenda kumtembelea, alikuwa anaomba maombi ya biashara. Mchungaji alipoenda kumtembelea kwenye ulimwengu wa roho, akaonyeshwa lile duka sio pochi, sio biashara. Anaonekana anauza mabaibui. Unatangaza Instagram, pochi zipo 35,000, new stock. Why? Duka lake kwenye ulimwengu wa roho limewekwa mabaibui ya kizamani, waliokuwa wanavaa mabibi na mababu, ya kizee, sio ya kununua. Jamani, sizungumzia baya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Nini? Mvuto wa biashara yake ulichukuliwa, ile nyota ya biashara ilitekwa. Hakuna namna huyo mtu angefanya hiyo kazi akafanikiwa. Ndicho Kinachotokea, nyota yako ikibebwa, hatima yako ikichukuliwa, unapoteza ule mvuto, watu hawakuoni. Unafanya vitu lakini watu hawavioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoteza ile ladha. Unatokea kwenye makusanyiko ya watu, yani hauonekani hata kidogo. Mtaani kwako unajitahidi kufanya hiyo biashara, kufanya huo mradi, hawakuoni. Unahama na location, labda ni change location. Unafika kwenye hiyo location, hali ni ile ile. Hatima yako ilishachukuliwa. Kuna mtu ambaye tayari anaitumia hiyo nyota, au kuna mtu ameshaua kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, mtu aliyechukuliwa hatima, aliyeibiwa ile nyota yake ya asili, anapoteza kibali. Unapoteza kibali. Unajikuta wewe hauna kibali. Kila unachofanya hakina kibali, kila unapoenda hauna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa, mbona katika watoto 7 wa mama yangu, mbona mimi mzazi wangu ndo hanipendi? Sikia, hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake. Ulishakamatwa. Herode alishaiona ile nyota akaiteka. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kibali. Jambo la tatu, niende haraka hapo. Unajikuta kila unachofanya wewe kinaharibika. Miaka nenda miaka rudi, unafanya vitu vinaharibika. Miaka nenda miaka rudi, unafanya mambo hayafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiuliza kwa nini? Mbona wenzangu wananikuta kwenye hii game wananiacha? Sikia, wakati mwingine sio swala la majira na wakati. Wakati mwingine kuna namna Herode alikamata ile hatima. Hakuna namna ambayo utafanya, hakuna namna ambayo utapambana ukatoka kama hujaamua kushughulika kuokoa hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajikuta kila unachokifanya we kinaharibika. Unajikuta una mahusiano yanaharibika. Unajikuta una kazi inaharibika. Unajikuta una watu ghafla wanakuwa maadui zako. Unajiuliza, mbona sijawakosea hawa watu? Manake tayari ile nyota iliyobeba hatima yako imekamatwa. Tayari Herode alishachunguza kwa habari ya nyota yako akaiteka. Kwa hiyo hii ni moja ya alama ambayo itadhihirisha kwamba wewe tayari kuna namna katika ulimwengu wa roho nyota yako imezimwa. Lakini wakati mwingine au jambo lingine unajikuta unatumia nguvu nyingi bila mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatumia nguvu nyingi. Sikia nikwambie, kibali cha Mungu huwa kinatustahilisha pasipo kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kibali, mtu ambaye nyota yake inang'aa, huwaga hawatumiagi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo huwa yana flow kwa sababu ile nyota inang'aa, kwa sababu ile hatima ipo moto. Huwa hawatumii nguvu. Unashangaa mwenzako akishika kitu kimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa mwenzako ana plani kitu kinaenda. Mwenzako anakwambia mimi mwezi wa 10 lazima nifanye jambo fulani na anafanya. Lakini wewe utapambana mwaka wa kwanza, mwaka wa 6, mwaka wa 20. Hatma ilishanyang'anywa, nyota ilishachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana leo hii kwenye ulimwengu huu wa teknolojia, wale wa mitandao, mnaona watu wanafundisha kusafisha nyota, osha nyota, sijui nyota yako imefanya nini, kuna sijui mambo ni mengi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hivyo vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukishaona kwamba wewe unatumia nguvu nyingi, Kufanikiwa unatumia nguvu nyingi. Kuingia kwenye mifumo unatumia nguvu nyingi. Kukubalika unatumia nguvu nyingi. Ujue adui tayari ameshakamata nyota yako, inatumika somewhere. Kwa hiyo wewe hauwezi kuonekana kirahisi. Wewe huwezi kupata mpenyo kirahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue, ukishajiona kwamba mambo yako yani wewe ni ya shida, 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 ujue kuna mahali. Mungu alipotuumba alituumba tutawale, tumiliki. Asubuhi tumesema kuna visima vya baraka vilivyokuwepo kabla hata hujazaliwa. Lakini ukiona hauishi katika hivyo, ujue tayari adui amekamata. Ujue tayari adui ameiba nyota yako. Inatumika mahala pengine. Hakuna Herode anayetaka uwe juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichoiba nyota yangu achia kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu, kila kilichoibwa nyota yangu achia kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokamata nyota yangu, yeyote anayetumia nyota yangu, iwe babu, iwe shangazi, iwe mjomba, iwe jirani, leo ninakuamuru achia kwa jina la Yesu.
Chochote kilichokamata nyota yangu, yoyote anayetumia nyota yangu, iwe babu, iwe shangazi, iwe mjomba, iwe jirani, leo ninakuamuru achia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima Mkristo ujue una kazi ya kufanya.
Amen.
Biblia inasema shika sana ulichonacho asije mwovu akafanyaje? Asije mwovu akakunyang'anya. Maanake kumbe vitu Mungu alivyotupa tunatakiwa tuvilinde sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karama aliyokupa Mungu, you have to protect. Maono aliyokupa Mungu, you have to protect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kanuni za kuishi katika haya maisha. Sikia nikwambie, maisha yetu tunaishi mwilini, lakini sisi hatuenendi kwa jinsi ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaojua kuishi na kutawala katika ulimwengu wa roho ndio wao wanaotutawala katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. There are people they know kingdom principles, kanuni za kimungu.
Amen.
Kuna watu ambao wanajua kanuni za kimungu. Kuna watu wanaojua kanuni za ulimwengu wa roho. Sasa mtu wewe ulikuwa hata hujui kama nyota yako ukizaliwa nyota yako inaonekana. Unaishiishi tu maskini ya Mungu. Kumbe uko wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atupe maarifa. Lazima ulinde kile alichokupa Mungu. Shika sana ulichonacho. Usikubali hatima ya watoto wako iharibiwe. Mtoto umemzaa ukasema huyu atakuwa mwanangu atakuwa mtu fulani, mwanangu atakuwa daktari, mwanangu atakuwa mtumishi wa Bwana, mwanangu atakuwa kiongozi. Unashangaa mtoto anafika miaka fulani anaanza kuwa na tabia zisizoeleweka eleweka. Mtoto anaanza kuwa wa ajabu ajabu. Darasani hafanyi vizuri tena. Unapiga kwa ulimwengu wa mwili, unachapa mtoto. Sikia, sio kila vita ya kuchapa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huyo mtoto unamuonea. Wenzako walishaisoma nyota ya mtoto wako, wanapambana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima na wewe ujue kanuni za kimbingu kulinda ulichonacho. Wakati wenzako wanauza kwenye hiyo biashara, wewe unapata hasara kila siku, ile miogo yako inalala. Nataka nikwambie kuna watu ambao wenzako kwenye ulimwengu wa roho wanatumia nyota yako kufanikiwa. Lazima na wewe ujue kanuni za kiroho za kusababisha uuze. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tumekuwa, sijui nisemeje, dormant kwenye mambo ya rohoni. Hatujifunzi siri za ufalme. Hatujifunzi kanuni za kimbingu. Tunaishi kikawaida sana. Matokeo yake tunaishi katika utumwa hapa duniani. Wakati Mungu alituambia mtapata mara mia duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Lakini sisi ndo tumekuwa watumwa. Sisi ambaye baba yetu ni mkuu, baba yetu ni Mungu, tumekuwa watumwa kwa sababu ya zile kanuni hatuziishi. Zile kanuni Kiroho hatuzifuati. Hatujui namna ya kuteka baraka zetu, ya kushikilia, kulinda hatima zetu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu, mimi na wewe leo Mungu akatusaidie kuweza kulinda hatima zetu, kuweza kulinda lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kulinda vile vitu ambavyo Mungu ametupatia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanuni ya kwanza ya kulinda hatima yako ni kutunza maono. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema pale mwanzo kabisa kwamba usiwe mtu wa kufanyeje, kama mnasikiliza, kuongea ongea. Amen. Usiwe mtu wa kutunza maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza sana hapo nyuma, usishirikishe kila mtu mipango yako, malengo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani, don't let people know your next move. Kuna watu jamani, tunajua kila kitu kukuhusu. Usifanye hivyo mwana wa Mungu kama unataka kulinda hatima. Acha kutoa taarifa za watoto wako. Yaani shuleni mwanangu anakuwa wa kwanza, Bwana amemfanya kuwa kichwa. Mwanao anakuwa wa kwanza, si tufurahie wakati watoto wetu wanakuwa mikia. Tunaenda tunampiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunza maono. Moja ya siri ya kulinda hatima ni kutunza. Kutunza yale maono. Sio kila mtu unamwambia plani zako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu unamshirikisha mipango yako.
Amen.
Sio kila mtu unamwambia unataka ufanye nini. Acha kujieleza eleza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kufanya nini? Kumchukia. You see? Nimekwambia adui ni wa nyumbani mwako. Yusufu alipokuwa anaota ndoto kwa habari ya maisha yake ya baadaye, kwa habari ya hatima yake, alikuwa anawaambia ndugu zake, si kwa upendo, si ndio? Ndugu zake si walitakiwa wafurahie, si ndio? Kwamba ndugu yetu atakuwa fulani, ndoto hii inaonyesha ndugu yetu atakuja kuwa, ilitakiwa wafurahie. Lakini Biblia yangu inaniambia nao wakazidi kumchukia. Kuna wakati unapoanza kushare mambo yako kwa hao ndugu, wanakuchukia, wanatengeneza uadui. Kuna wakati unapoanza kushare taarifa za familia yako, jinsi ambavyo Mungu anawatetea, jinsi ambavyo mnafanikiwa, jinsi ambavyo kila mnaloligusa linachipuka, adui anakuchukia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unamfungulia mlango wa yeye kupata access ya kukushambulia ili kuua hilo kusudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka kulinda kitu cha kimungu kwenye maisha yako, kaa kimya. Biblia inasema Yesu, Mariamu alipobeba ule ujauzito, akaanza kutoka akasema nimepata ujauzito jamani, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia yangu inaniambia Mariamu alikaa kimya, alijifungia miezi mingapi? Kuna kitu ambacho umekibeba ni kama mimba. Kuna kitu ambacho umekibeba ni kama ujauzito. Kuna destiny kubwa ambayo umeibeba ni kama mimba. Unapopokea, acha kuanza kutangaza kwamba nimepokea hiki, nitakuwa hivi, kuna muujiza fulani unatokea kwenye maisha yangu. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Linda. Mariamu alikaa, alijificha, na Biblia inaniambia baadaye tena akaondoka akaenda kabisa kwa Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu useme seme, tunza hayo maono. Umepata sasa ndo mchumba. Wewe tena ndo mashoga zako wote simu. Yaani nakwambia huyu sasa hivi wengine mpaka status. Jamani, sisi vijana hapa. Huyu sasa hivi walai tutauana. Ha? Yaani unatutangazia kwamba yupo anakupenda sana mpaka uko tayari kuuana. Tunampoteza. Yaani wewe uvae shera, sisi tumekaa na miaka 39 yetu tupo tu hapa tunaitwa majina ya ajabu. Tena tutakupongeza kweli kwenye sasa, hey, congratulations Shem darling, hebu tutumie na picha. Unapotuma hiyo picha kimekulamba. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutangaza tangaza. Kuna jambo unataka kulifanya bado miezi 6 mbele, something big is coming.
Something big is coming. Something big ya wapi? Something big which where? Tunza maono, kaa kimya. Kuna hela hata hujaipata. Ni mtu Mungu amekufungulia mlango, divine connection. Kuna mtu umezungumza naye akakwambia nitakusupport, unahitaji shilingi ngapi? Mimi nikipata hata milioni 5 nitakupa. Nipe hii miezi miwili nitakupa hiyo milioni 5 ufanye. Wewe tena Bwana amefanya, kuna milioni 5 naisubiria. Nikishaipata hiyo milioni 5 nakwambia duka langu litakuwa lele lele. Lele lele wichi. Subiri, fungua hilo duka tuone matokeo. Tunza hayo maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kusema sema. Ni afadhali ukubali watu wakuone una shida, lakini tunaona outcome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikupa access ya kuyajua maisha yangu, basi ujue wewe nimekusoma kwenye ulimwengu wa roho, unaambatana na mimi. There is no way ukaweza kunijua. Mahali pengine watu wanasemaga yani huyu Oliver hatujui ni mtu wa namna gani. Watu hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyotakiwa.
Amen.
Kubali kutokueleweka. Kubali kutokueleweka. Milioni 5 hujaipata unaanza kuitangaza kwa ndugu yako. Yaani kuna mtu jamani Mungu amemuinua. Sikia, chochea kwenye chumba chako cha ndani. Tulijifunza kuamka kiroho, amka usiku, omba, ombea hilo lango ambalo Mungu amelifunua. Ombea huyo mtu, Bwana, kusiwe kuna namna yoyote huyu mtu akaondoka kwenye maisha yangu. Kama ulivyomleta, ameahidi kunisaidia, Mungu akanisaidie. Kama ulivyotuma kunguru amlishe Elia, huyu mtu umemleta kwangu ili asimame na mimi kwenye wakati huu. Baba, ninamweka kwangu na hasiondoke. Usitutangazie. We don't need to know. Na tukijua tutakushambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchawi is real. Ushirikina is real. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunza. Yusufu alishia kwa uzuri kama ambavyo wewe unashia kwa uzuri na ndugu yako wa damu. Lakini sio kila ndugu wa damu ni mzuri. Niulize mimi baada ya ibada nikupe ushuhuda. Siwezi kuzungumza, niko live. Niulize mimi. Usishie. Wacha watu wakuone uwe mambo yanaendaje? Tunamwamini Bwana, Mungu anaweza. Umepungukiwa? Biashara inaendaje? Tunamwamini Mungu atatusaidia. Yaani nakwambia niliagiza mzigo wiki 2 zilizoisha, zimeisha shoga yangu. Yaani he. Acha outcome tuone. Tunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mambo mengi unayopitia leo hayo magumu ni kwa sababu ya wewe kuongea ongea. Kuongea ongea. Niliwahi, maana wanasema neno zuri lile ambalo linakugusa wewe. Kuna mtu wangu wa karibu sana, a friend of mine. And I thought she was my best friend. Lakini kumbe she was not. So unajua kuna mtu kuna ile BFF. Sasa mimi ndio nilikuwa na BFF. I share everything na yeye. And we pray together. Sio kwamba I share alafu yaani tuko wote rohoni. Wote tunaitwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, yaani tumeokoka. I share everything. Nilikuwa natambua huyu ni wa mwenzangu. Chochote nikitaka kufanya hata kabla sijafanya namwambia kuna hili, kuna hili mwenzio. Jamani Mungu ni mwema. Jamani tuliombe. Kumbe ni agent wa adui. Na the moment ambapo nilikuwa nikishare naye jambo ambalo sijalifanya au kulikamilisha linaharibika. Halitokei. Sikuwahi kujua. Tunatiana tu moyo baadaye. Yaani hata alikufanikiwa mwenzangu. Aya. Mungu atusaidie. Lakini baadaye nilipoanza kuingia kwenye maombi, kwa nini vitu vyangu kama vinakwama? Roho Mtakatifu alinionyesha hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinionyesha hivi kwamba huyu ndo anayekwamisha. Wewe unapomwambia vitu vyako kama mbegu, mwenzako anaenda kuing'oa. Tunza hayo maono. Lakini nilipoacha kushare naye vitu, haikutokea tena ile hali. Nikawa na jambo langu tu mwenyewe ninalo moyoni, labda naliombea nini, unakuta limetokea. Lakini ukishare naye, kumbe katika ulimwengu wa roho mwenzako anakuangamiza, anaiua hiyo nyota yako, anasema hapana, huyu hawezi kunizidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kutunza hiyo hatima ya watoto wako, hiyo hatima ya maisha yako, tunza hayo maono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda hiyo hatima kwa kuweka siri. Kuweka siri. Mwakani naenda China. Ndugu, mitandao haiongopi, tutakuona. Nakwambia mwakani naenda China, naenda Dubai. Tutakuona. Utakapoanza kutuambia ambia, hautaenda huko China wala huko Dubai, sijui kufuata mzigo, sijui vacation, hautaendaga. Tutakuharibia. Wewe uende, sisi tunahangaika, sisi Christmas tunaenda zetu Uchagani huko. Wewe sisi tufurahie unaenda Dubai. Wewe tutakutana wote Uchagani. Yaani tutapambana tuwe wote Uchagani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunza maono yako kwa kukaa kimya. Zuga. Kuzuga sio dhambi, mwana wa Mungu. Kuzuga sio kujionyesha kama mjinga mjinga, sio dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinikuta mimi kwenye makusanyiko ya watu na kuaga mjinga mjinga, kama sipo, kama sielewi, kama sijui, lakini nipe nafasi kwenye hiyo sekta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinikuta kazini na kuwa kama vile nipo nipo tu, lakini nipe kazi yangu niifanye. Always, always I'm telling you, huwaga nakuwa kinara. Always. Tuwekwe hapo saizi, tupewe project hapo. I'm telling you. Kwa sababu nimejifunza kutunza maono. Kuzuga, kujifanya kama haupo, kama hujui, sio ujinga. Tunza, kwa sababu you know what you have to protect. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha kujitangaza, acha kushare na kila mtu. Yusufu ilimgharimu, ni neema ya Mungu iliyomshika kutimiza yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa Mungu aliyemchagua na Yusufu kuwa mwaminifu kwa Mungu, tusingekuwa leo na hadithi ya Yusufu, si ndio? Tusingesoma habari zake. Tungeambiwa kwamba ndugu zake wakachukua wakamchinja au wakamtupa kwenye lile shimo akafa. Neema ya Mungu ilimsaidia na uaminifu wake kwa Mungu, utakatifu wake, Mungu alihakikisha ndoto ya Yusufu inatimia. Sasa kama huna hiyo neema, Mungu akutusaidie sana. Jambo la pili, kabla sijaenda jambo la pili, Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. You need to stay quiet. Hold your peace. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtulivu na mambo yako. Kuwa mtulivu na maono yako. Just hold your peace. Fight your battles kule kwenye chumba cha siri. Bwana Yesu asifiwe. Fight your battles kule. Tangaza ushindi wako kule. Kwa sababu neno la Mungu linasema tunachokisema, maneno ya kinywa chetu yana nguvu ya kuangusha ngome. Tangaza kule. Katika jina la Yesu, kwenye chumba changu cha siri, maono yangu yatasimama kwa jina la Yesu. Biashara hii, yule aliyoniahidi hiyo pesa nitaipokea katika jina la Yesu. You fight your battles in silence. Haleluya. Utaona jinsi ambavyo mambo yako yanafanikiwa. Utaona jinsi ambavyo mambo yako yanaenda. Katika watu ambao wanasemaga hawanaga hela, mimi sinaga hela. Bwana Yesu asifiwe.
Katika watu ambao wanasemaga Mungu tunahitaji, mimi ni mtu ambaye anasemaga jamani nahitaji neema ya Mungu, yaani maisha yangu jamani Mungu anisaidie. Kwa sababu the moment nilivyoanza kuonyesha kwamba kuna kitu fulani kinaendelea kwenye maisha yangu, adui alininyang'anya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilipojionyesha kwamba kuna kitu fulani ninacho, adui alileta vita. Marafiki wakawa maadui zangu, ndugu wa karibu wakawa maadui zangu. Tena wanakutangazia na ubaya hata kwa ndugu wengine. Yaani unachukiwa na ukoo mzima. Hatima inawindwa. Jisikilize kwa makini mwana wa Mungu. Fight your battles in silence. Mambo yanaendaje? Neema ya Mungu inanitosha. Umemaliza. Hali ipoje? Ndani yake naishi na kwenda na kuwa na uhai wangu. Umemaliza. Mtu anakuwa na access ya kujua nini kinaendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui anashambulia pia kile anachokisikia. Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mauti na uzima imo ndani ya nini? Uwezo wa ulimi. Kwa hiyo maneno yako, kinywa chako kinaweza kuiba hatma, kinaweza kusababisha Herode akaua hatma yako. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, tii sauti ya Mungu ili uweze kulinda ile hatma. Hebu tii sauti ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unamsikia kabisa Roho Mtakatifu anazungumza. Kuna wakati unasikia Mungu anasema kupitia wewe mwenyewe, lakini wakati mwingine anasema kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu hatafanya jambo lolote hapa duniani bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mchungaji anaweza kuwa na taarifa kwa habari ya maisha yako. Nisikilize kwa makini. Mamajusi waliona nyota. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanaweza kujua wewe ni nani. Si wanakujaga hapa? Si mnaambiwa umefungwa, umetekwa, si ndio? Wanaona. Si tunakuja kanisani tunaombewa. Mtumishi anakuambia umefungwa, kuna hiki nakiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tii sauti ya Mungu ili ulinde ile hatma. Tii ili ulinde hatma. Tulikuwa kwenye maombi ya usiku online tunayoomba kila siku kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Wakati mwingine tunaenda mpaka saa 9. Kuna dada mmoja ambaye tuliomba naye online, hatujawahi kukutana. Tunaombaga tu kwa simu. Mungu alimpa ujauzito baada ya miaka mingi. Lakini hiyo ujauzito aliyobeba bado ina vita. Yaani adui anapambana kutaka kutoa ule ujauzito. Wakati tupo kwenye maombi, Roho Mtakatifu akanifunulia. Nikamwambia, ninaona energy mbaya ndani ya nyumba yako. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona nyumba yako kama ina giza, kama kuna vitu vya kipepo, kama kuna vitu vya kichawi. Kuna monitoring spirits ambazo zipo zinakuangalia. Akawa haelewi. Nikamwambia nyumbani kwako kuna mauzauza. Sasa Roho Mtakatifu anatoa maelekezo haya. Nikamwambia chukua maji, weka kwenye chupa, tutakusubiri. Tulikuwa online tuko wengi zaidi ya 100 tunaomba. Nikamwambia chukua maji. Akachukua. Nikamwambia chukua chumvi, akachukua. Tukayatakasa. Sawa sawa na neno la Mungu kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tukayaponya yale maji, tukatia ile chumvi. Nikamwambia tia, tukatakasa, tukaya anoint yale maji, tukayageuza kuwa point of contact, kuwa tendo la imani, ibebe nguvu ya Mungu kusambaratisha chochote kilicho mle ndani. Nikamwambia nyunyiza kwenye hiyo nyumba. Alafu mafuta unayo, olive oil sina. Nikamwambia kesho kanunue, usiku tutakuombea tena. Akanunua olive oil. Usiku okay, tuombe, tutakase hayo mafuta. Tukayageuza kuwa mtumishi wa Bwana. Kinachoponya sio mafuta, bali ni ile nguvu inayotamka ndani ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitamkia yale mafuta. Nikamwambia anoint your house kwa alama ya msalaba. Komboa hiyo nyumba. Pita kwenye vyumba vyote.
Madirisha kila sehemu anoint. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichokuja kutokea, Mungu alimshangaza sana. Kuna vitu vilianza kuonekana nyumbani kwake. Kuna vitu vilianza, wadudu walianza kufa, kitu ambacho sio cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Mungu alimsaidia sana. Alitoa ushuhuda Mungu alivyomsaidia. Nilikuwa naangalia ujumbe wake hapa, alivyomshukuru Mungu. Alisema kweli ndani kwangu kuna wadudu wabaya wengi hadi mapopo, lakini tangu nimemwaga maji kwanza wamekufa na hawajarudi tena. Na tulikuwa hatulali vizuri, tunaweweseka, watoto wangu, mume wangu na mimi, lakini sasa hivi tunalala vizuri. Mungu ametusaidia, tumeshinda. Pastor, naomba tusiache yale maombi ya usiku. Kwa hiyo unapotii sauti ya Mungu, ujue hatima yako inakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji anapotoa maelekezo, tii, usipuuzie. Ni moja ya njia ya kulinda kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujui ulimwengu wa roho, lakini mtumishi wa Mungu anaujua. Anapokuambia ninaingia rohoni, ninaona umefungwa minyororo kuzimu, mwenzako amekuona kuzimu. Unaacha kuamini mtumishi wa Mungu. Mbona kwa waganga unaamini akikwambia umelogwa na mjomba? Bwana Yesu asifiwe. Anapokuambia naona minyororo imefunga miguu yako, amini mwenzako ameona, kwa sababu Mungu amewafunulia watumishi wake. Hakuna neno Mungu anasema duniani bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Read your Bible. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Mathayo 2 mstari wa 13 tuliosoma, tunaona Yusufu alitokewa na Mungu akaambiwa ondoka. Malaika, Mungu alimtuma malaika akamwambia ondoka, nenda Misri, kakae kwa muda kwa sababu mtoto anataka kuuliwa. Nakwambia asingetii ile sauti leo tusingekuwa na Yesu. Sijui tungekuwa na mwokozi gani maskini, kwa sababu angeuliwa. Lakini Yusufu aliamua kutii sauti ya Mungu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anakwambia hapo ulipo sio sehemu sahihi, toka. Tii basi. Kuna wakati unaambiwa hiyo location ya hicho tunachokifanya sio eneo sahihi, toka. Hapa ndo kuna movement ya wateja kama nini jamani? Movement ya wateja mbona uuzi? Tii. Kuna wakati Mungu anakwambia ondoka eneo fulani, nataka kukupeleka mahali fulani, tii. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim wakati Mungu anataka kumtimizia hatima yake, alimwambia ondoka wewe katika nchi ya jamaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inabidi uache familia yako. Kuna wakati inabidi uachane na ndugu zako, abaki Mungu aongoze njia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hatima uweze kuifikia, kuna wakati lazima utii sauti ya Mungu inapokuelekeza jambo. Akikwambia ondoka, ondoka. Ibrahimu nakwambia angeendelea kubaki kule kwa baba yake na ile miungu ya baba yake asingefika. Lakini alitii sauti ya Mungu akaenda sehemu ambayo hata haijui. Alitii. Mungu akamjaribu tena akamwambia toa Isaka. Akaamua kumtoa. Yupo tayari, yani anatii maongozi ya Mungu. Ndivyo ambavyo unatakiwa ili ulinde hatima. Tii sauti ya Mungu. Kuna wakati unaambiwa ili jambo lifanikiwe inabidi utoe sadaka. Unasema hey, sadaka tena jamani, hey, mbona kama rushwa? Sikia, maisha ya muamini yanaongozwa kwa kanuni. Natamani sana tuwe na semina ya Kingdom Principles, tujifunze kama siku 3 au 5.
Mtumishi anakuambia toa sadaka, tii hiyo sauti. Wakati mwingine Mungu anakuongoza kufanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yako, fanya. Tii hiyo sauti. Ni njia ya kulinda hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anakuambia utakiwi kuwa Dar es Salaam, nimekuita ukafanye kazi yangu Mwanza. Tii hiyo sauti. Acha kusingizia. Unaambiwa nenda huko Singida. Kuna jamani, kuna vumbi. Mi jamani na allergy. Biblia inasema kwenye Zaburi 32:8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo hatima yetu inaongozwa na Mungu. Sisi tunachotakiwa ni kutii sauti yake. Mungu akikwambia kaa, unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia ondoka, unaondoka. Kama Mungu amekuita kwenye madhabahu na kukwambia kaa, usishawishiwe na mtu yoyote kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajiondoa kwenye mstari wa baraka zako. Tii. Hata kama unaona kwa wakati huo haieleweki, wewe tii. Haleluya. Jambo la tatu, kulinda hatima. Hatima inalindwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi kwa bahati. Mwana wa Mungu hauishi kwa bahati. Hatuendi kwa bahati bahati. Hayo maono ulionayo kwa habari ya hao watoto haitatimia kwa bahati bahati. Linda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunalinda vitu vyetu kwa maombi. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali. Usipodumu katika maombi, nyota yako inaibiwa. Haleluya.
Amen.
Usipodumu katika maombi, hatima yako haitabadilishwa. Yabesi Mungu alimuumba kwa ukuu, lakini Biblia inatuambia aliishi kwenye dhiki, aliishi kwenye umasikini, aliishi kwenye tabu, lakini alikuwa mtu ambaye Mungu amempa heshima. Ni mpaka alipoamua kumlingana Mungu, kuutafuta uso wa Mungu, Biblia yangu inaniambia ndipo Mungu alibadilisha historia ya Yabesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni silaha, mpendwa, maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Maombi ndo kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uwe kile unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ndo yanayoleta uponyaji. Maombi ndo yanayofanya Mungu atende. Mungu akiona ile juhudi yako, bidii yako kwenye kuomba, hawezi kukuacha. Atakutokea. Huwa nawaambia, nilifanyia operation kubwa mwaka jana mwezi wa kwanza. Alafu nikatakiwa kurudia operation mwaka jana mwezi wa 9. Kubwa sana. Niliumwa nusu nife. Ni huu unene tu unatupaga kidogo. Tunaonekanaga kama yani tuko vizuri. Niliumwa, nilikuwa nakufa. Na madaktari waliniambia usipofanyiwa hiyo operation tunakupoteza. This is the only way and the only chance. Ila nikamwambia Mungu hapana tena. Nimekaa hospitali wiki 2. Nashindana na madaktari kuhusu operation. Hawataki kuniruhusu. Ninaumwa, ni mahututi. Hakuna dawa inayopita inatuliza maumivu ninayopata. Sindano zote unazozijua wewe za watu waliopata ajali, waliopasuka vichwa, mimi hakuna iliyonisaidia. Naumwa mahututi. Lakini niliamua kumwamini Mungu. Nikamwambia hii Mungu ni vita yako au na yangu. Leo napambanisha miungu. Either wewe Mungu au Dagoni, mmoja anguke. Bwana Yesu asifiwe. Nilisainishwa mpaka leo ninacho cheti, nilisainishwa hospitali kwamba nimeondoka kwa ridhaa yangu, chochote kitakachonitokea hospitali haihusiki.
Piga saini hapa. Lakini nakwambia nilivyorudi nyumbani, niliomba kwa bidii. Nilimwambia Mungu, either wewe au Dagoni. Yaani nilifanya maombi ya kupambanisha miungu. Alafu Mungu huwa anapenda kujiprove. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda kujiprove, my dear. Kuna jambo lako ambalo unaona ile linasuasua, pambanisha miungu. Nilimwambia Mungu jiprove. Hapa ni wewe au Dagoni, nani mwenye nguvu? Nikapanda na mbegu yangu moja hivi. Inaitwa sadaka ya kupambanisha miungu. Nakwambia nilipona. Hilo dude ambalo alisema natakiwa nifanye operation litolewe, mpaka leo hatujui limeenda wapi. Mungu anavyoweza kufanya tunapomuita kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kufanya unapomuita kwa bidii. Mungu anaweza kutenda unapomuomba. Maisha yetu sio lele mama, wana wa Mungu. Na usisubiri tu maombi ya kuombewa kanisani. Tengeneza chumba chako cha ndani cha maombi. Wakati wenzako wanapaa, wale wanaotumia nyota yako wanapaa huko usiku kuitumia nyota yako, na wewe amka, paa nao kwenda kuwatungua. Bwana Yesu asifiwe. Ili nyota yako, ili hatima yako iweze kuwa salama. Haleluya. Omba. Yapo maono ambayo Mungu amekuonyesha kwa familia yako, yaombee. Watoto wako waombee. Biashara yako iombee. Kazi yako iombee. Huduma yako iombee. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna kibali kimepotea, omba. Unaona mbona mimi sasa hivi sionekani jamani, biashara yangu haionekani, omba. Fanya na matendo ya imani, chukua maji, bariki, takasa. Nena, zungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nyinyi kaeni tu hivyo hivyo kishamba kishamba. Mnasikia wenzenu kwambia tunaoga chumvi, tunaoga nini? Ita jina la Yesu mpendwa, pambania ndoto zako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba. Antena zako za kiroho ziwe active. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kusema hayo, ninaamini kila mmoja anayo hatima na kila mmoja kuna jambo ambalo anaona kabisa kuna sehemu nyota yangu imechukuliwa. Kuna sehemu adui ameteka baraka zangu au za watoto wangu. Kuna sehemu naona kabisa mambo hayapo sawa. Kweli sasa hivi ni zamani nilikuwa naonekana, sasa hivi sionekani, giza. Kuna wadada hamuonekani jamani. Mnakaa wadada wengi. Wenzako wote wanaomba namba za simu. Wewe hakuna tena kuomba namba. Jamani. Simama. Mnafanya biashara, wenzako wote wanauza, we uuzi. Ujiulizi. Kazini wenzako wanapandishwa vyeo, we upo pale pale. We upo na mshahara ule ule. Ujiulizi. Jua hapo nyota yangu, hatima yangu adui anaichezea. Herode ameikamata. Adui anaiua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini, simama, linda, tetea, pigania hatima yako, pigania hatima ya familia yako, pigania hatima ya kizazi chako.
Amen.
Kwa kusema hayo, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, ninaomba tuombe. Tuombe. Yupo Herode katika maisha yetu ambaye anafanya njama, kama ambavyo njama zilifanyika kwa ndugu ya Yusufu, wakamuua, wakataka kumuua, baadaye wakamuuza aende utumwani. Ziko njama zinafanyika kuua kile kitu cha kimungu. Zipo njama zinafanyika kuharibu maisha yako. Yamkini hizo njama zinafanyika kwenye huo mtaa unaoishi. Yamkini yule ambaye unamwona ndo rafiki yako wa karibu, yule mama fulani ndo yeye anayefanya hizo njama.
Yamkini yule ambaye unaona ndo ndugu yako, kila ukipata shida unaona kama anakukimbilia, kumbe yeye ndo anayefanya hizo njama, yeye ndo Herode. Bwana Yesu asifiwe. Leo twende tumwambie Mungu, leo twende kwenye ulimwengu wa roho tukaombe ili hawa wakina Herode, hawa ndugu wa Yusufu wanaofanya kazi ya kuua hatima zetu wasitupate. Haleluya. Ninaomba usimame hapo ulipo kwa miguu yako. Ninaomba usimame, tumekaa sana. Naomba usimame tuombe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukomboa hatima yako isipokuwa wewe mwenyewe. Maombi ya mwenye haki yafaa sana. Biblia inasema akiomba kwa bidii. Mchungaji atakuombea, watumishi watakuombea, lakini kama wewe mwenyewe umekaa idle, hakuna kitu kitafanyika. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imo nguvu, ipo nguvu. Yule Yesu anaweza kufungua maisha yako, anaweza kufungua hiyo nyota iliyotekwa. Maana Biblia inasema yeye ndio nyota yenye kung'aa sana. Yeye ni nyota ya asubuhi. Hakuna nyota inayomzidi Bwana Yesu. Anaweza kuokoa hatima yako. Hebu imba huo wimbo kwa kumaanisha. Haleluya. Oh, imo nguvu, imo nguvu ya ajabu, imo nguvu yenye uweza, nguvu yenye mamlaka damuni mwa Yesu. Yeah, imo nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu yenye uweza, nguvu yenye kufungua damuni mwa mwana. Oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu. Yeah, damuni kuna uweza, uweza wa ajabu, uweza wa ajabu, uweza wa ajabu damu, yeah, kwa mwana. Oh, kuna nguvu, nguvu ya kukomboa hatima, nguvu, nguvu ya damuni mwa Yesu, damuni mwa Yesu. Yeah. Oh, imo nguvu, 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 nguvu iwezayo kuponya ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Ndani ya jina, imba kanisa, imo nguvu, ipo nguvu ya kufungua, ipo nguvu ya kubadilisha hatima, ipo nguvu ya kugeuza, ipo nguvu ya kubadilisha maisha. Bwana
Iponyayo.
Ndani ya jina, ndani ya jina la Yesu, imo nguvu, imo uweza, yapo mamlaka, kupo kushinda.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako
Oh, oh.
Imo nguvu Bwana iponyayo. Katika jina la Yesu. Hey, imo nguvu leo.
Yes, Lord.
Ipo nguvu asubuhi ya leo.
Ndio Bwana.
Ipo nguvu asubuhi ya leo.
Ndio Bwana.
Hebu anza kujiconnect.
Ndio Bwana.
Anza kujiconnect na madhabahu.
Ndio Yesu.
Hebu anza kujiconnect na nguvu ya Mungu mahali hapa.
Imo nguvu Bwana ndani yako.
Hebu anza kujiconnect. Anza kujiconnect ili uweze kukomboa hiyo hatima.
Imo nguvu Bwana ndani ya jina lako.
Anza kujiconnect ili uweze kukomboa hiyo hatima.
Imo nguvu Bwana ndani ya neno lako.
Reka yakataya rabobo shakataya.
Imo nguvu Bwana ndani ya neno lako.
Reka takaya rabo rikaya na moza.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana.
Anza kujiconnect. Anza kujiconnect na madhabahu ili hiyo nyota irudi.
Imo nguvu ndani ya jina lako itutendeayo mema. Ipo nguvu ndani ya jina lako itutendeayo mema.
Yesu.
Ipo nguvu ndani ya jina lako itutendeayo mema.
Reka yada bakataka.
Yes.
Reka yada bashakata.
Yes.
Reka yada bashakata.
Ndio Bwana.
Oh.
Ndani ya jina lako imo nguvu Bwana itutendeayo.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, ninaomba nifunulie, niweze kujua yule Herode anayetaka kuua maisha yangu, anayetaka kuua hatima yangu.
Baba, ninaomba nifunulie, niweze kujua niwe Herode anayetaka kuua maisha yangu, anayetaka kuua hatima yangu.
Baba, ninaomba nifunulie, niweze kumtambua adui wa familia yangu, adui wa kizazi changu, adui wa ndoa yangu, adui wa mahusiano yangu.
Baba, ninaomba nifunulie, niweze kumtambua adui wa familia yangu, adui wa kizazi changu, adui wa ndoa yangu, adui wa mahusiano yangu.
Sema Yesu, ninakuomba nifunulie leo, niweze kujua yule adui anayetesa maisha yangu.
Yesu, nimekuomba nifunulie leo, niweze kujua yule adui anayetesa maisha yangu.
Kama ni ndugu, nimjue leo.
Naomba ni nguvu, nimjue leo.
Kama ni jirani, nimjue leo.
Kama ni jirani, nimjue leo.
Kama ni rafiki, nimjue leo.
Kama ni rafiki, nimjue leo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila silaha inayoinuka kuua hatima yangu leo, leo natangaza juu ya hizo silaha hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila silaha inayoinuka kuua hatima yangu leo, leo, natangaza juu ya hizo silaha hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila silaha inayoua nyota yangu, kila silaha inayoua hatima yangu, kila silaha inayoua kusudi langu, mali zangu, utajiri wangu, umiliki wangu, leo, leo narudisha kwa mtumaji hizo silaha, narudisha kwa aliyezituma hizo silaha, narudisha hayo mashambulizi kwa jina la Yesu.
Kila silaha inayoua nyota yangu, kila silaha inayoua hatima yangu, kila silaha inayoua kusudi langu, zangu, utajiri wangu, umiliki wangu, leo, leo, narudisha kwa mchungaji hizo silaha, narudisha kwa aliyezituma hizo silaha, narudisha kwa mashambulizi kwa jina la Yesu.
Haya, anza kubackfire sasa, anza kurudisha hizo silaha, anza kurejesha, anza kurejesha.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila silaha iliyopangwa kwenye maisha yangu nakwenda kuisambaratisha kwa moto wa Bwana.
Imeandikwa, kila silaha inayoinuka juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha iliyoinuka kuwa hatima ya maisha yangu nakwenda kuisambaratisha na kuibomoa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Kila silaha inayoinuka juu yako haitafanikiwa. Backfire sasa.
Kila silaha iliyosimama ili kuua hatima ya huduma yangu
Tamka, rejesha hizo silaha. Tuma back to the sender, back to the sender, back to the sender. In the mighty name of Jesus. Every evil weapons, every evil weapons, scatter by fire, backfire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninarejesha silaha zote za maangamizi zinazoua hatima ya maisha yangu, ninarejesha kwa aliyezituma kwa jina la Yesu. Kila aliyechukua silaha ya mashambulizi tunarejesha, tunazituma Backfire, backfire, backfire in the mighty name of Jesus.
Ninairudisha kwa mtumaji kwa jina la Yesu. Tunakomboa nyota, tunarejeza nyota, hatima yangu, hatima yangu naikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakomboa hatima yangu, nairejeza katika jina la Yesu.
Wewe uliyetumwa kuharibu hatima ya watoto wa Mungu, leo we backfire. Rekayada bashakataya. Rejesha, rejesha hayo makombora. Oh, rejesha hayo makombora.
Nyota yangu nairejeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakomboa nyota yangu, kibali changu kwa jina la Yesu,
Leo narejesha kwa namna ya rohoni, ninayatuma back to the sender, back to the sender, back to the sender in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
Sema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu.
kwa jina la
kwa jina la
Mtu
Yesu,
Yesu.
yoyote katika ulimwengu wa roho
mtu yoyote katika ulimwengu wa
Katika ulimwengu wa roho
au wa mwili
roho au wa mwili
wao wa mwili, anayesimama
anayesimama kunipinga, Mtu yoyote katika ulimwengu wa roho au wa mwili anayesimama kupinga maisha yangu, kupinga mafanikio yangu, kupinga nyota yangu, mtu yoyote unayesimama kupinga kazi yangu, biashara yangu, ustawi wangu, leo sambaratika kwa jina la Yesu.
anayesimama Kunipinga.
Leo ninakusambaratisha kwa jina la Yesu. Leo ninawasha moto kwenye kambi ya adui. Leo ninawasha moto kwenye kambi ya adui kwa jina la Yesu. Nachafua usemi, nachafua usemi, kila maneno mnayoyazungumza kwenye nyota yangu leo nachafua usemi katika jina la Yesu. Kama vile waliojenga mlima wa Babeli hawakufanikiwa kwa kuchafuliwa usemi, leo ninachafua usemi kwa kambi ya adui. Hamtaelewana kwa habari ya nyota yangu, hamtaelewana kwa habari ya hatima yangu. Nachafua lugha katika jina la Yesu. Maneno yote, vikao vyote vya uharibifu vinavyofanyika kuzimu ya angani, maneno yote, vikao vyote vinavyofanyika kuzimu ya nchi kavu, kuzimu ya baharini, leo nachafua lugha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hamtaelewana, hamtaelewana, hamtaiba hiyo nyota. Sema ewe unaenda kwa mganga kuharibu hatima yangu, biashara yangu, watoto wangu, ndoa yangu, maisha yangu, ninachafua lugha kwenye hiyo madhabahu ya kiganga. Ninachafua lugha kwenye hayo matunguli ya kipepo. Hamtaiona nyota yangu kwa jina la Yesu. Hebu anza kuchafua usemi. Nataka nikwambie, adui wakipatana, Biblia inasema watu wakipatana katika neno hakuna jambo litawazuilia. Lakini katika ulimwengu wa roho tunayo mamlaka ya kuharibu lugha na usemi wa adui. Watapokaa kwenye vikao vya uharibifu kuiba hiyo nyota, hawataelewana, hawatafikia mwafaka, hawatafikia makubaliano. Wataiachia nyota yako, wataachia mafanikio yako. Nataka nikwambie, chafua lugha. Kuna watu wanapanga njama waue ndoto yako, waue watoto wako, waue biashara yako. Chafua usemi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachafua usemi wa kila adui anayezungumza maneno juu ya maisha yangu. Nachafua usemi juu ya kila adui anaokaa vikao vya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, kuharibu hatima yangu, kuharibu familia yangu, kuharibu kazi yangu, biashara yangu, utumishi wangu, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Chochote ambacho adui mnakaa kwenye kuzimu ya angani au kuzimu ya baharini au ile ya nchi kavu kuweka vikao vya uharibifu, ninachafua lugha kwa jina la Yesu. Hakuna mtakachoelewana tena. Mmepanga kuiba nyota yangu, hamtaelewana. Mmepanga kuiba utajiri wangu, hamtaelewana, hamtaelewana. Mmepanga kuharibu hatima ya watoto wangu, mmepanga kuharibu kizazi changu, hamtaelewana. Reketaya na masakataya na mande rekayada bashakataya. Nachafua usemi kwenye kambi ya adui, na washa moto, nachafua hizo lugha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakamata, ninakamata ulimwengu wa roho, darubini zote za kichawi zinazonasa taarifa zangu. Ninakamata ulimwengu wa roho, darubini zote za kichawi zilizowekwa nyumbani kwangu, zilizowekwa kazini kwangu, zilizowekwa kwenye mtaa wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ninakamata Na kuzichoma moto kila darubini ya kipepo, kila darubini ya kipepo kwa jina la Yesu.
Kuzichoma moto kila darubini za kipepo, kila darubini ya kipepo kwa jina la Yesu.
Enyi wanyama mliowekwa nyumbani kuchunguza maisha yangu, leo ninawachoma moto kwa jina la Yesu.
Enyi waganga chunguza maisha yangu, leo nawachoma moto jina la Yesu.
Enyi wadudu wa kipepo mliowekwa kunifuatilia ninapokuwa nyumbani, mliowekwa kunifuatilia ninapokuwa kazini, mnaonifuatilia ninapokuwa njiani, leo ninachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma kwa jina la Yesu.
Enyi wadudu wa kipepo mliowekwa kunifuatilia ninapokuwa nyumbani, mliowekwa kufuatilia ninapokuwa kazini, mnaofuatilia ninapokuwa njiani, leo ninawachoma moto, ninachoma moto, nachoma moto, nachoma moto kwa jina la Yesu.
Reka yaraba, anza kuchoma moto kila darubini za kipepo.
Karaboko, katika jina la Yesu, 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakwambia kuna watu ambao wanakuangalia maisha yako, wanakuchunguza hatua zako, kila unachofanya. Iko darubini kwenye ulimwengu wa roho, viko vioo vya kichawi. Nadhani unatambua, vipo vioo vya kichawi vinakuchungulia.
Rabotete ramashaka rikashendere ramashatara, moto wa Yesu tunateketeza kila wadudu, tunateketeza kila wadudu kwa moto, kwa moto wa Yesu.
Leo choma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Omba, omba, omba mwana wa Mungu. Pray, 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 pray. Hakuna anayeweza kukuombea zaidi yako.
Ninaunguza, ninateketeza, ninaunguza, ninateketeza katika jina Yesu kila wadudu wanaofuatilia maisha yangu, kila ndege wanaofuatilia maisha yangu, kichawi kwa jina la Yesu, mipango yao, darubini yao, vyombo vyao vya kuyatazama maisha yangu, ninachoma moto, ninachoma moto, ninachoma moto, ninateketeza, ninachoma moto, ninateketeza katika jina la Yesu.
Pambana, teka hatima yako, dai hatima yako in the mighty name of Jesus. Any evil power, I cast you out in the mighty name of Jesus. Any evil power, every satanic monitoring eyes, in the mighty name of Jesus, I rebuke you in the mighty name of Jesus. Any monitoring spiritual eyes that are monitoring the progress of our lives, in the mighty name of Jesus, today, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire in the mighty name of Jesus.
Teketea, ungua, enyi midudu, enyi wadudu, enyi miungu wadudu, wadudu, enyi uchawi wadudu, teketea kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Today, I command every spiritual eyes, every spiritual eyes monitoring my life, monitoring your progress, in the mighty name of Jesus, receive blindness, receive blindness in the mighty name of Jesus.
Karabote ramashatarabo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na piga upofu, piga upofu, piga upofu kwa wale wanaochungulia nyota yako. Nakwambia sio kila anayechungulia nyota yako ni mwema. Ni mamajusi tu walichungulia nyota ya Yesu wakampelekea manemane na uvumba na sadaka. Lakini wapo ambao wanachungulia nyota yako, lengo lao sio kukubariki, lengo lao sio kusimama na wewe, lengo lao ni kukuangamiza. Leo choma hayo macho yao ya kiroho. Anayechungulia nyota yako, anayechungulia hatima yako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I command spiritual blindness. I command spiritual blindness to every evil satanic eyes, to every evil satanic eyes monitoring the life of the people in this church. By the precious blood of Jesus, catch fire, catch fire, receive blindness in the mighty name of Jesus. I command total blindness, upofu kwa kila anayechungulia nyota, kwa kila anayechungulia hatma, kwa kila anayechungulia maisha. Leo nakupiga upofu. Reka yaraba. Piga upofu, piga upofu, piga upofu. Amuru, amuru. Kuna wakati kuna wanyama wanatumwa. Hayo ni macho ya kiroho yanakuchunguza mpendwa, yanaangalia maisha yako. Amuru, piga upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I command by the precious blood of Jesus. I command by the precious blood of Jesus, every power that is using beds or rats to monitor the life of the people in this church, I command to catch fire in the mighty name of Jesus. Reka yadabosha kataya. Reka yadabosha kataya. Reka yadabosha kataya. Mnaochunguza nini tunafanya tunapokuwa nyumbani, leo pokea upofu kwa jina la Yesu. Mnaochunguza mipango yetu kwenye ulimwengu wa roho kwa kuangalia nyota, leo receive blindness in the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba mara hii tu unikumbuke.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba mara hii tu unipe nguvu.
Ninakuomba Mara hii tu ukomboe hatima yangu.
Mara hii tu ukomboe hatima yangu.
Ni kweli nimepoteza vingi, lakini wewe ni Mungu unayeahidi urejesho.
Kweli nimepoteza vingi, lakini wewe ni Mungu unayeahidi urejesho.
Ninakuomba Baba, unirejeshe miaka niliyopoteza, unirejeshe vitu nilivyopoteza, unirejeshe ukuu niliopoteza.
Ninakuomba Baba, unirejeshe miaka niliyopoteza, unirejeshe vitu nilivyopoteza, unirejeshe ukuu niliopoteza.
Ninakuomba Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukomboe hatima yangu, ukomboe maisha yangu, ukomboe familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuomba Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukomboe hatima yangu, ukomboe maisha yangu, ukomboe familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema, ninakuomba Baba, unilinde na macho ya adui, unilinde na yule mwovu, unilinde na kila mipango ya adui isinipate, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakuomba Baba, unilinde na macho ya adui, unilinde na yule mwovu, unilinde na kila mipango ya adui isinipate, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chochote Baba ulichoamuru kwenye maisha yangu kikatimie kwa jina la Yesu.
Chochote Baba ulichoamuru kwenye maisha yangu kikatimie kwa jina la Yesu.
Ulichoamuru kwenye kizazi changu kikatimie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ulichoamuru kwenye kizazi changu kikatimie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninajifunika chini ya mbawa zako, maana ndipo pana kimbilio.
Bwana Yesu, ninajifunika chini ya mbawa zako, maana ndipo pana kimbilio.
Sema Baba, Baba unisaidie, Baba unitetee, Baba unihurumie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, Baba unisaidie, Baba unitetee, Baba unihurumie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unilinde, unilinde, unitetee, uniongoze katika njia za haki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unilinde, unilinde, unitetee, uniongoze katika njia zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana. Asante kwa kukomboa zile hatma. Asante kwa kufungua maisha yetu. Neno lako Bwana linasema ya kwamba neno lako halitarudi bure, bali litatimiza makusudi alilolituma. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nina uhakika kupitia nguvu iliyopo kwenye madhabahu hii, umekomboa hatima zetu, umekomboa familia zetu, umekomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaanza kutembea kwa ushindi. Tunaanza kutembea kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Yale maono yanaenda kutimia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza. We thank you Jesus. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Mungu wastahili sifa, wewe ni Bwana wastahili sifa, wewe ni Bwana wastahili sifa, wewe ni Bwana wastahili. Oh, wewe, wewe, wewe ni Bwana wastahili, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wastahili, wewe ni Bwana, ni Bwana wastahili. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nisikie sauti ya mshindi, nisikie sauti ya mshindi mahali hapa. Haleluya, haleluya. Reka yada basa kata. Asante Yesu. Amen. Basi unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Hongera kwa ushindi. Mwambie jirani yako hongera kwa ushindi. Niamini mimi umeshinda. Niamini mimi umeshinda. Nguvu iliyopo kwenye madhabahu hii sio ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi nguvu ya Mungu ambayo imetubadilisha. Hautakuwa jinsi ulivyo. Utakuja kumshuhudia Mungu kwenye hii madhabahu. Haleluya. Niamini mimi. Neno la Mungu halirudi bure. Utakuja kushuhudia hapa. Tunatamani tuanze kuona shuhuda zinamiminika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ianze kupangwa hapa, shuhuda.
Na huu ndo wakati wa urejesho katika jina la Yesu. Ninaomba ukamate sadaka yako, anza kuinenea. Wakati huo unanenea sadaka yako, kama kuna mtu ana fungu la 10, ninaomba usimame mbele. Kama kuna mtu ambaye leo amekuja na fungu la 10,